Amri Kiemba, tumepata nafasi ya kuwa naye kwenye exclusive interview. Tulikuwa tunataka kufahamu mambo mbalimbali, lakini kubwa kuhusiana na draw ya makundi ya CAF Champions League ambapo Tanzania inawakilishwa na Simba na Yanga. Kundi la Yanga ambalo lina Al Ahly, Medeama pamoja na Belouizdad linaonekana kama ni Yanga amewekwa kundi la kifo. Nini mtazamo wako?
Limekuwa inaonekana kundi la kifo kutokana na majina ya timu na historia, lakini ukishaingia kwenye makundi unagundua kwamba zinabaki timu 16 tu ndizo ambazo zinakuwepo kwenye makundi. Kwa hiyo kutoka kwenye timu karibu 70 ambazo zilikuwa zinapambania jambo zikibaki 16, kwa hiyo ni timu bora zote. Kwangu mimi nadhani ni kundi ambalo vilabu vingi visingependa kuwepo, na Yanga ameingia kwa sababu ya poti ambayo alikuwepo. Yanga alikuwa poti ya tatu. Kwa hiyo kwa poti ya tatu lazima kuna vilabu vikubwa viwili viwepo na wewe uwepo kama sehemu ya poti ya tatu, alafu poti ya nne kuwe na klabu kingine. Kwa hiyo kwa ushindani ambao Yanga ameuingia ni lazima ilikuwa akutane na timu mbili kwanza ambazo zina daraja la juu ya kuwepo poti la kwanza au ya pili, na timu nyingine moja ambayo inakuwa poti ya mwisho ambayo ni ya nne. Kwa hiyo ili Yanga aepuke kuwepo kwenye kundi kama hilo ni lazima apande kwenye poti ambazo zinaweza zikaweka level na wale wakubwa wenzao, ambako Simba ameanza kutoka huko. Simba wakati anaanza alikuwa poti ya nne. Nakumbuka mara ya kwanza alikuwa dhidi ya AS Vita, alikuwa dhidi ya Ahly, kwa hiyo naye ikaonekana ni kundi vile vile kundi la kifo. Na mwanzo unaona alifungwa 5 huku akafungwa 5 Egypt. Baadaye akaja akakaa sawa, akashinda, akapita. Kwa hiyo kuanzia hapo akapanda poti ya tatu na sasa hivi yuko poti ya pili. Kwa hiyo poti ya pili ina maana unakuwa una vilabu vile ma giant kimoja tu ndio ambacho kitakuwa kwenye kundi lenu, na wewe ukiwa giant mwingine, wengine wakifuata. Sasa inategemea hizo timu za poti ya pili na ya tatu na ya nne ziko kwenye daraja gani. Kwa mfano kwa Yanga sasa hivi ukiangalia level yake ya kiuchezaji na ushindani unaiona ni kama timu ya poti ya pili. Si timu ambayo iko poti ya tatu. Iko poti ya tatu kwa sababu ya point, lakini kwa performance ambayo wamekuwa nayo wanastahili kuwa poti ya pili kama ambavyo vilabu vingine Simba wapo poti hiyo.
Kwa hiyo katika kundi hilo unaona atatoboa Yanga?
Inawezekana si kwa sababu ya bahati, lakini kwa sababu ya namna ambavyo Yanga wamekuwa wakicheza kuanzia michuano iliyopita kombe la shirikisho, lakini mpaka sasa hivi ambavyo timu yao ipo, wanaweza wakawa na mpango kabisa wa kuhakikisha wanapata pointi zao za nyumbani na kuanza kupambania pointi ambazo ugenini kwa wale ambao watakuwa hawajajipanga vizuri. Lakini michuano ya Afrika kila timu inapata pointi nyumbani kwake. Kwa kama Yanga watafanikiwa kupata pointi 9, unaona kwenye kundi wanaweza wakapata nafasi ya kuchomoza kama moja ya timu mbili ambazo zinapewa nafasi. Japo Ahly inawezekana ikawa inaonekana kama nafasi moja imeshaondoka kwa sababu ya uzoefu wa Ahly, lakini pia na ubora ambao wamekuwa nao. Belouizdad si timu mbaya, lakini ni timu ambayo kimichuano inaonekana ni level ya timu ambazo za kwetu huku ukanda wetu zinaweza zikashindana nao. Japo ndio mabingwa wa Algeria, lakini bado Yanga wanaweza kushindana na kupata nafasi moja kati ya hizo mbili ambazo zipo kwenye kundi.
Simba amewekwa kundi moja na Wydad Casablanca wa Morocco, amewekwa kundi moja na ASEC Mimosas ya Ivory Coast, amewekwa kundi moja na Jwaneng Galaxy ya Botswana. Jwaneng Galaxy ana historia ya kumfunga Simba na kumuondoa kwenye mashindano kabisa. Unaonaje kundi hili?
Ukiliangalia kwenye karatasi unaona kama Simba yupo kwenye kundi jepesi kwa kutumia karatasi, historia za vilabu kwenye michuano. Ukiangalia Wydad peke yake ndio ambaye anaonekana kama kigogo kwenye kundi. Ukija ASEC imekuwa ni sehemu wao wanatumia michuano kama sehemu ya kutangaza biashara za wachezaji wao, na ndio maana kila msimu wao kuuza wachezaji wachache ni 4, 5. Inawezekana wakati mwingine wanauza mpaka wachezaji 10 kwa msimu mmoja. Kwa hiyo ni timu ambayo wenyewe ipo pale kwa ajili ya kutangaza vipaji na haitarajii malengo makubwa sana kwenye michuano zaidi ya kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo ni timu ambayo kiushindani na Simba wanaweza wakashindana na Simba ikapata matokeo ya jumla na kupata nafasi ya kupita. Galaxy wanazidi kuimarika, unaona wamewatoa Orlando, si timu ambayo unaweza ukasema imepita tu kwa bahati.
Wamecheza mechi mbili na Orlando na wamepita kwa matokeo ya jumla. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza ikashindana. Lakini Simba kwenye michuano wamekuwa na utamaduni wa kujua namna gani wanashindana hususan kwenye makundi na kupata alama ambazo zitawapeleka kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani timu zetu za Tanzania zote mbili zina nafasi ya kuingia kwenye hatua ya robo finali.
Kelele zimekuwa nyingi na mashabiki imekuwa kama na pressure kutokana na namna ambavyo Simba inacheza. Ikaja maneno kwamba timu inashinda watu hawana furaha. Ikaja maneno kwamba timu hii kweli kwenye makundi itataua kocha kama anatuangusha, tuna wachezaji wazuri lakini hawafanyi vizuri japokuwa inapata matokeo. Kelele zimepungua kidogo baada ya Yanga kudraw point na Simba kuendelea kushinda. Ndio zimepungua kidogo. Lakini kwa kikosi cha Simba cha safari na kwa namna ambavyo wanacheza wakiwa wanaelekea kucheza Super League pia, unaona kitoboa dhidi ya Al Ahly.
Kwenye karatasi au muoni Simba wapi anaweza akatoka kama mshindi wa jumla kwenye mechi hizo mbili dhidi ya Ahly kwenye kikombe ambalo wanaenda kucheza. Lakini ndani ya kiwanja hakuna ambacho kinashindikana, japo asilimia kubwa atapewa Ahly kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini kwa namna ambavyo umesema kwamba timu imeanza kwa kusuasua ikionekana mbele kwa washabiki, lakini ilikuwa inaonekana inasuasua kwa sababu Yanga walikuwa wanafanya vizuri, kwa maana walikuwa wanashinda mechi zao na kucheza kwa soka la kuvutia. Washabiki wameanza kubadilisha wimbo baada ya Yanga kupoteza pointi. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe kilichokuwa kinawasukuma si timu inacheza vibaya, si kwamba wariziki na pointi wanazozipata. Wanaridhika isipokuwa wakijaribu kushindanisha kiwango ambacho kinaoneshwa na Yanga kiuchezaji na wao, ndipo ambapo wanaona kwamba timu yetu haichezi vizuri. Lakini leo hii umeona wote wamebadilika, wanasema wao wanachotaka ni pointi. Lakini mimi naamini bado Simba inajitafuta. Yaani mbali na kupata matokeo ya ushindi kwa mechi zote tano na kufanikiwa pia kuingia kwenye makundi, bado Simba inajitafuta. Haipo kwenye ule ubora ambao hata ilimaliza nao kwenye msimu uliopita, kwa maoni yangu mimi. Na nachokiona ni kwamba ikitokea Simba kwa mchezo ule ambao Simba inacheza halafu ikapoteza, sidhani kama washabiki wataendelea kusema kwamba timu sisi hatutaki mpira mzuri. Sasa hizi ni faraja zinazoletwa na kwamba timu inaongoza ligi. Lakini kitu kizuri pia kwa Simba ni kwamba mbali na wao kuwa kwenye sehemu ya kujitafuta, lakini bado wameendelea kumaintain kile ambacho wamekuwa wakikifanya. Ndio kitu kizuri kwao. Kwa hiyo kama watakwenda na kupata fomu yao nzuri, ina maana wanaweza wakafanya vizuri zaidi ya hapo ambapo wanafanya.
Kelele ziko nyingi kutokana na umesema Simba bado anajitafuta. Shida ni nini sasa? Kwa sababu kama Gamondi amekuja muda mfupi kulinganisha na Robertinho. Robertinho ana miezi 10, Gamondi ana muda mchache lakini timu inacheza vizuri. Robertinho ana miezi 10 lakini bado tunasema anajitafuta. Unadhani shida ni nini?
Mimi nadhani shida ni kwenye ni namna na watu pia ambao mwalimu anakuwa nao. Kwa sababu ukiangalia Robertinho wakati anamaliza ligi, kilio chake kikubwa kilikuwa ni ufinyu wa wachezaji, kwa maana uhaba wa wachezaji, akiwa na wachezaji wachache mno. Wamekwenda Simba kwenye mapumziko, wameongeza wachezaji, lakini mimi kwa maoni yangu sioni kama wameongeza wachezaji ambao mwalimu alikuwa anawahitaji, ila wameongeza wachezaji tu wazuri ambao wao walihisi kwamba wanaweza kuja na kuongeza ukubwa wa kikosi, lakini pia na kuleta kitu kipya. Kwa hiyo wale wachezaji walokuja, wakati mwingine umeona katikati hapa mwalimu amekuwa akilazimishwa kuwatumia, kwa maana watu wanawaombea wawatumie. Kwa hiyo imekuwa kuna nguvu kubwa ya kulazimisha wachezaji wapya watumike, lakini mwalimu bado amekuwa akiamini zaidi kwa wale wachezaji wake ambao walikuwa nao. Kwa hiyo inaonyesha kabisa wachezaji waliokuja bado hawajamshawishi mwalimu kwenye kile ambacho anakitaka. Sababu mwisho wa siku si mchezaji ana uwezo gani wa kucheza, bali mchezaji ana uwezo gani wa kutafsiri mawazo ya mwalimu. Yaani mwalimu ndo anakuwa na mawazo alafu anampatia mchezaji anakwenda kuyatafsiri. Kama hawezi kuyatafsiri, mwalimu hawezi kumtumia. Kwa hiyo unaona sasa kama sasa hivi mwalimu ameanza kuwa na challenge, kwa nini anamtumia Boko wakati kuna Baleke, kuna Phiri. Lakini unaona mwalimu majibu yake ni yale yale kwamba anahitaji mchezaji wa nafasi ya ushambuliaji ambaye atafanya 1 2 3, si nani anacheza. Kwa hiyo nachokiona mimi ni kwamba Simba wamefanya usajili, lakini hawajamuongezea mwalimu ubora kwenye kile ambacho yeye anataka watu wakafanya ndani ya kiwanja. Kwa sasa hivi mwalimu anafanya kazi ya kuwafanya wale wachezaji waliokuja na waweze kutafsiri kile ambacho yeye anakiwaza. Na ndio maana utaona mara zote mwalimu amekuwa akisisitiza kwamba Kibu ndo mchezaji ambaye anamuelewa zaidi. Si anamuelewa kwa sababu akosei kiwanjani, hapana. Ambaye anaelewa mwalimu anataka nini kwenye zile nyakati nne za mchezo, kwamba timu ikiwa na mpira yeye anapaswa kufanya nini. Timu haina mpira anapaswa kufanya nini. Timu imepokonya mpira anafanya nini. Timu imepoteza mpira hapo hapo sekunde 2-3 anapaswa kufanya nini. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nakiona kwamba mwalimu anapitia kuna wakati mgumu. Tofauti na mwalimu wa Yanga, inawezekana yeye amefika akakuta kile ambacho anawaza kichwani wachezaji wakitafsiri wapo. Kwa hiyo anachofanya ni kuwatumia wale wachezaji na kile cha kwake kinaweza kutafsirika vizuri ndani ya kiwanja kwa vitendo.
Kama ikitokea ukawa nafasi ya maamuzi labda ya klabu kama ya Simba, nini kifanyike na ni muda gani labda mwalimu apewe? Yani ndio uweze sasa hivi mwalimu tujaji, kwa sababu wachezaji ndio tayari wapo. Simba haiwezi kuacha timu nzima, haiwezi, ndio hakuna hiyo. Kwa hiyo mwalimu, nini kifanyike na unafikiri ni muda gani ambao utakuwa sahihi wa kuanza kujaji?
Mimi nadhani as long as mwalimu anapata matokeo ya ushindi, anapaswa kuendelea kupewa support, huku kile ambacho anataka kifanyike kwa wachezaji kikiendelea kufuatwa taratibu. Kwanza mwalimu anahitaji support kwa sababu wakati mwingine mwalimu anaweza kuwa anamlazimisha mchezaji kufanya kitu ambacho yeye anahisi huyu akikifanya ndicho ambacho kitatuletea matokeo mazuri ndani ya kiwanja. Lakini mchezaji analalamika labda kwa viongozi, bana mwalimu wenu bana ananiambia mimi nifanye hivi, mimi bana mambo haya siyawezi. Kwa hiyo viongozi ukionesha uko pamoja na mchezaji, inawezekana mwalimu akawa na kazi ngumu sana. Cha kwanza ni kuonesha wako pamoja na mwalimu na wanaamini mwalimu anachokitaka kikifanikiwa na kila mtu akitekeleza ndicho ambacho kitawaletea matokeo. Nakumbuka mwalimu alikuja, alikuwa na shida sana baada ya kuwa na kutokumuelewa Chama na kuwa anamfanyia mabadiliko. Lakini kwangu mimi niliona kuna mabadiliko yalifanyika kwa Chama mbali na mwalimu. Yaani Chama ambaye alikuwa anacheza kabla ya mwalimu kuja, alikuja kuwa tofauti na Chama ambaye anacheza baada ya mwalimu. Kwa maana Chama ambaye alikuwa na uwezo wa kudefend. Unaona Simba wakati namaliza msimu uliopita ni wachezaji wa mbele tu ndio ambao walikuwa wanapata kadi nyingi za njano. Kwa maana mechi ikiisha utakuta Baleke ana kadi, Chama ana kadi, Kibu ana kadi, lakini pia Saido ana kadi. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu alikuwa anataka wale ndo waanze kudefend na ndicho walichokuwa wanafanya na ilileta uimara wa timu. Sasa hivi wale watu wote wa mbele hawafanyi. Kwa mzigo wa kukaba umebaki kwa wa viungo wa kujilinda na walinzi wa timu. Kwa hiyo imekuwa ni mzigo mzito wale walinzi na viungo wao wanaubeba. Wakati watu wa mbele wao sasa hivi wakiwa wao wanacheza tu ile kawaida. Kwa hiyo mimi nachokiona ni uongozi kumpa mwalimu support, lakini pia wakati mwingine wakati mwalimu anapendekeza watu wa kuongeza, ni vizuri akaletiwa wale watu ambao yeye anaweza akawatumia. Japo timu pia huwa zina polisi zake, kwa sababu mwalimu sio mtu wa kudumu. Unaweza kununua wachezaji wanaoendana na mwalimu, baadaye akaondoka, ikabaki polisi ya klabu inafanya kazi. Kwa unaona kama Ngoma yupo Simba, ukiangalia kwa mwalimu si mtu ambaye anamhitaji. Lakini kwa Simba na culture ya Simba ni miongoni mwa wachezaji ambao wao kama Simba wanawahitaji kwamba hawa wanaendana na culture ya klabu yetu, na ndio maana unaona imetumika nguvu kubwa kuhakikisha Ngoma anacheza na Kanuti anakwenda kwenye bench na imefanikiwa na anacheza, na bado timu inatafuta ule uwiano. Wakati timu haina mpira watu wangapi wanatumika, lakini ikipata mpira ni watu wangapi wanatumika. Ndicho ambacho nadhani mwalimu anapitia sasa hivi, na bahati mbaya maongezeko kama kina Onana, ameongeza kina Miquissone, bado hawajakuwa na mwendelezo wa kile ambacho wanakifanya. Yaani leo atakuwa yuko hivi, kesho yupo hapo. Kwa hiyo kwa mwalimu hiyo ni kazi ngumu sana, na anahitaji bado muda wa kuendelea ku train na wachezaji, lakini pia muda wa kuendelea kucheza mechi ili aweze kutengeneza taratibu. Mimi nadhani mwalimu alichokipoteza ni kile cha msimu uliopita. Kama angekuja nacho namna ambavyo alimaliza, nadhani singekuwa tunapiga hizi story kuhusiana na Simba.
KIEMBA hapo kwa Ngoma na Kanuti, unadhani ni Kanuti anafaa kuanza kabla ya Ngoma?
Nani anapaswa kuanza inategemea timu inatakiwa kuchezaje. Hilo ndo ambalo linachagua nani anatakiwa kuanza. Kama tunaangalia tu mchezaji ambaye anaweza kucontrol na kupasia, basi ataanza Ngoma.
Lakini kama tunakuja kuangalia na work rate, unaweza ukaona basi kwa leo anahitajika kuanza Kanouté. Kwa hiyo inategemea na mechi inataka kitu gani. Kwa mfano kama timu inacheza ugenini, utaona ni bora kuwa na Kanouté kiwanjani kuliko kuwa na Ngoma. Lakini kama timu ipo nyumbani, mnataka kuwa na possession, mnataka nyie kumiliki mpira kwa muda mrefu, basi utaona ni bora kuwa na Ngoma ambaye atakupa pasi nzuri, atakupa composure na ana vision ya kuweza kupasia sehemu yote ya kiwanja. Kwa hiyo inategemea unataka nini, ndipo ambapo unaweza ukaamua. Hauamui tu kwa sababu unawalinganisha wachezaji alafu umemaliza unaamua fulani aanze. Hapana, unaamua kutokana na uhitaji wa mechi. Ndio maana utasikia hata Gamondi alikuwa anasema mechi za nyumbani viwanja vizuri Jobu anafaa sana kucheza. Lakini mechi za ugenini na viwanja ambavyo havinahitaji kucheza sana, basi atatumia watu wengine. Kwa hiyo unaona hamtumii kwa sababu anampenda, anamtumia kwa sababu ya uhitaji. Kwa hata Ngoma na Kanouté ni uhitaji wa mechi ndio ambao unaamua. Japokuwa kwa Simba sasa hivi kila mechi inabidi acheze kwa sababu tayari kwanza kulikuwa na pressure kubwa kwa mwalimu, kwa nini achezi, na sasa hivi ameanza kucheza. Lakini kwangu mimi kama kiungo wa kuzuia bado kuna vitu vingi sana ambavyo havipatii timu, hususan timu inapokuwa haina mpira.